Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Na leo tutaenda kuwa na maombi, na kabla ya maombi nataka nitoe maelekezo kidogo ya maombi tunaenda kuyafanya. Maandiko yanasema katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya 26 mstari sura ya kwanza mstari wa 26. Maandiko yanasema hivi: Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, na kwa mfano wa Mungu akamuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Tunaona kabisa ya kwamba huu ndio mpango wa awali wa Mungu, na tunaenda kuomba juu ya mpango wa awali wa Mungu, kwamba Mungu alivyokuwa akimuumba mwanadamu, kuna mafuta aliyaachilia ya ndani ya mwanadamu, kuna uwezo, kuna anointing aliiachilia ndani ya mwanadamu, na vitu alivyoviachilia na upako alioachilia kwa mwanadamu ni kuwa na uwezo wa kumiliki, wa kutawala, wa kutiisha, lakini pia kuwa na uwezo wa ongezeko, mafuta ya ongezeko. Na ndio maana Mwanzo anasema alivyotuumba kwa sura na kwa mfano, ili namba 1 tukatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama, nchi yote pia na chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Hapo tumepewa mamlaka ya kumiliki na kutawala, tukamiliki hivi vitu tuvitawale. Namba 2, tuvitiishe. Na ndio maana akaongelea kwa habari ya kutiisha, akasema zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. Nini maana ya kutiisha? Kwamba vitu vyote viwe chini ya uwezo wetu. Vitu vyote ambavyo Mungu ameviumba, mazingira, vyote viwe chini ya uwezo wetu. Kwa hiyo vyote vinavyoonekana na vinavyotamaniwa sasa hivi, kimsingi ilitakiwa viwe chini ya uwezo wetu, kwa sababu ya ile nguvu ya kumiliki, kutawala na kutiisha. Kwamba utawale mazingira, utawale unachotakiwa kula. Manake amesema samaki wa baharini na ndege wa angani, vyote viko chini ya utawala wetu. Tuamue tunakula nini, tuamue tunakunywa nini, tuamue tunaishi wapi, tuamue tunaishi kwenye nyumba za aina gani, tuamue tunatembelea magari gani. Yaani isitokee kitu kikaanza kututawala. Ukishaona kitu kinatutawala, tayari tumetoka kwenye mpango wa awali wa Mungu. Ndio maombi ya leo, kwa sababu yamkini ukawa umetoka kwenye mpango wa awali wa Mungu. Kama unachokula unakula kwa sababu ya fedha ulio nayo, kwamba unakula, ratiba ya kula kwako ni kwa sababu uwezo ndio umeamua kwamba ule dagaa, sio kwamba unapenda dagaa. Basi ujue tayari wewe umetoka kwenye ule mpango wa Mungu, yale mafuta yameondoka kwako, kwamba tayari vyakula hizi ndege wa angani, samaki wa baharini wanakucontrol wewe, kwa maana ya chakula kinakucontrol wewe ule nini. Kwamba unafika hotelini unaangalia ni chakula gani cha bei ambayo unatakiwa ule, sio kwamba unatamani kula nini leo. Au upo mahali unakaa, upo mtaa fulani unakaa tu kwa sababu ndio uwezo wako wa kukaa mahali pale, na unamwambia kabisa mtu kwamba mimi nakaa sehemu fulani, si kwamba unapenda kukaa kule, lakini kwa sababu uwezo ndio umekufanya ukakae kule. Tayari umetoka kwenye yale mafuta ya mpango wa awali wa Mungu, kwa sababu unaishi kutokana na hali, sio unaishi kutokana na unavyopenda. Kama unachokivaa, kuna kitu natamani ukivaa, lakini umeshindwa, unavaa kitu kingine. Unatamani kuvaa hicho kitu, lakini uwezo umekuwa mdogo. Tayari unamilikiwa na kutawaliwa, haumiliki na kutawala. Kwa hiyo tayari hapo maombi haya leo yanakuhusu sana. Lakini pia kama unatamani kumiliki vitu, unatamani kuwa na nyumba ya aina fulani, lakini bado huna nyumba, umepanga.
Unatamani basi umejenga nyumba, ungetamani ujenge nyumba namna fulani, lakini huna uwezo. Uko kwenye space fulani unajenga nyumba, una hatua 20 kwa 20, ungetamani kuwa na 40 kwa 40 au 60 kwa 60, lakini uwezo umeshindikana. Tayari uko katika hali ya kumilikiwa. Kwa hiyo ni shida ambayo lazima leo tuombe very serious, na tunaenda kuomba kwa ajili ya kurejesha mpango wa awali wa Mungu dhidi ya maisha yetu. Na mara baada ya kurejeshewa mpango wa awali wa Mungu, utajikuta unakula unachokitaka. Unaenda sehemu kama ni hotelini, ni wapi, unakula ndio baadaye unauliza ni shilingi ngapi, kwa sababu una uhakika hela iliyopo ina uwezo wa kulipa chakula chochote unachoweza kula. Hautafika na kuanza kuuliza bei kwanza ndio uchague chakula, kwa sababu tayari unakuwa umekaa katika hali ya umiliki, ya kumilikiwa. Sio kwamba wewe umevimiliki vile vitu na kuvitiisha. Kwa hiyo nini maana yake? Mazingira yote lazima yawe yana umiliki wako. Je, kazini kwako kuna namna gani unaimiliki eneo? Kuna namna gani mazingira yako umeyatiisha? Je, wewe haupo chini ya umiliki? Je, wewe haupo chini ya kutawaliwa? Ujue umetoka kwenye mpango wa awali wa Mungu. Lakini je, tunaangalia katika maisha yako wewe, unajibana ama unajiachia? Unaishije? Maisha yako yakoje? Je, vitu vinakuja ama vitu vina struggle sana kufika? Je, vimeruhusiwa na vimeamriwa vije ama vimekataliwa na vimezuiliwa? Leo tunaenda kuomba kwa ajili ya maombi ya kurejesha mpango wa awali wa Mungu. Nakumbuka maombi kama haya niliyafanya mwaka jana, na mara baada ya kufanya watu maisha yao yalibadilika. Mara baada ya kufanya watu waliokuwa wamestop kujenga wakaendelea kujenga. Mara baada ya kuyafanya haya maombi mwaka jana, watu wakaanza kuona fedha ndani ya maisha yao kwa ajili ya upako, ile anointing ambayo Mungu aliirejesha kwa ajili ya ule mpango wa awali ambao Mungu ameuachilia ndani ya maisha ya mtu. Nataka uelewe vizuri kwenye maandiko yanaposema zaeni mkaongezeke, haimaanishi tu kuzaa kwa maana ya mtoto kuwa na watoto watatu, wanne, watano, sita, bali haya ni mafuta, ni upako wa kuzaa na kuongezeka. Hata kwenye biashara yako haya mafuta lazima yaonekane kwamba kuna kuzaa na kuongezeka, kwamba tunaona kila siku biashara mtaji unakuwa na kuongezeka, kwamba tuone biashara moja iwe na uwezo wa kuanzisha biashara nyingine. Kusiwe na kwamba una biashara mbili ndani ya muda mfupi imebakia moja na ile moja nayo inasuasua. Uwe unaujua kwamba mpango wa awali, mafuta ya awali ya Mungu hayapo mbele yako tena. Nataka twende tukaombe kwa ajili ya urejesho wa mpango wa awali. Na nataka nikwambie tu, kati ya kitu ambacho adui anapigana nacho ni wewe kuto kutembea kwenye huu mpango wa awali wa Mungu. Uone kama hivi vitu ambavyo ni haki yako Mungu aliviachilia, adui amevichukua, amevifanya kuwa vya kwake, amekumiliki. Uko katika hali ya kumilikiwa. Kama upo katika hali ya kumilikiwa, hiyo hali ya kumilikiwa inaondoka leo. Nataka niombe urejesho wa nguvu za Mungu na ule mpango wa awali wa Mungu dhidi ya maisha yako. Ndio maombi yangu siku ya leo. Na Bwana anaenda kurejesha vyote ambavyo adui aliviiba, na mtu mmoja atarudi kwenye mpango wa awali wa Mungu. Naona kuna mtu mmoja ndani yake hata hivi ninavyohubiri kuna kitu kama hasira inapanda. Anaona kabisa, mbona mimi ndio nayehubiriwa hapa? Nimetoka kwenye mpango wa awali wa Mungu. Ninakaa mahali nisipopapenda, ninaishi mahali ambapo sipapendi, ninavaa nguo ambazo sizipendi, ninakula chakula nisichokipenda, nipo mahali na watu ambao siwapendi, nipo mahali na mazingira ambayo siyapendi. Kuna vitu, kila kitu, yani anaishi kwa sababu ndio hivyo, nitafanyaje tena? Imeshatokea, sina ujanja. Sikiliza nikwambie, mafuta ya mpango wa awali yakirudi, kila kitu kilichoamriwa kikujilie kitakujilia. Hatima yako itakaa sawa, mpango wa awali utadhihirika. Nataka nende nikaombe sasa, halafu utaona jinsi ambavyo nguvu yako ya kumiliki itarejea. Utaona namna utaanza kutawala vitu, utaona utaanza kutawala mazingira yanayokuzunguka. Utaona jinsi ambavyo wepesi unaingia wa kumiliki fedha. Kuna mtu mmoja fedha haikai, ikija imeshapata matumizi. Akaunti haiwezi kumiliki fedha.
Akaunti haina uwezo wa kuwa na matuo ya fedha. Leo tunaenda kuituliza akaunti yako, tunaenda kuiambia akaunti yako ipasavyo inatakiwa kufanya nini. Tutaiamrisha akaunti yako iwe na matuo, halafu utaenda kuangalia, utaenda kuona na utaenda kushuhudia haya mambo nayoyaongea, utaenda kuyaona ndani ya maisha yako. Nataka niombe sasa. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya muda mzuri ambao umetupa, mwezi mzuri wa mfungo, na tunaendelea na mfungo wa kutulia kutoka kwako, kutulia mbele ya uso wako na kusikia kutoka kwako. Roho Mtakatifu, hata haya tunayasikia nasi tunayatekeleza kama Bwana wangu ishivyo, ulivyosema ya kwamba uko tayari kuachilia mafuta ya mpango wa awali ya kusudi la mwanzo la uumbaji wako, ya kwamba watu wako wakamiliki, wakatawale na kutiisha. Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu ninaita nguvu zako zitembee sasa, nikienda kinyume na hila za uharibifu katika jina la Yesu. Ninaondoa hali ya kumilikiwa kwa mtoto wako huyu kwa jina la Yesu. Ninaharibu nguvu za giza zinazoleta hali ya kumilikiwa ndani ya maisha haya katika jina la Yesu. Ufahamu uliomilikiwa ninaung'oa katika jina la Yesu na kuukomboa ufahamu ule kwa jina la Yesu. Maisha yake ambayo yamemilikiwa, uchumi uliomilikiwa katika jina la Yesu, hali ya uchumi kumilikiwa, ninaamuru leo katika jina la Yesu umiliki huo uondoke na amiliki uchumi wake. Ninaenda kinyume na kumilikiwa kupitia madeni, ninaamuru madeni yaondoke leo. Ninaamuru hali ya kumilikiwa kwa madeni kuondoke leo kwa jina la Yesu. Ile hali ya kumilikiwa kwa uchumi kuondoke leo, na mtumishi wako huyu, mtoto wako huyu akaanze kumiliki malango ya adui, akamiliki, hatamilikiwa katika jina la Yesu. Uchumi wake hautamilikiwa katika jina la Yesu. Amani yake haitamilikiwa katika jina la Yesu. Ataenda kuimiliki amani, ataenda kumiliki uchumi, ataenda kumiliki furaha, anaenda kumiliki ushindi ndani ya maisha yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, ninafuta hali ya kumilikiwa kiuchumi, ninafuta madeni ya kila aina ndani ya maisha ya mtoto wako huyu. Hali ya kudaiwa, hali ya madeni ninaifuta katika jina la Yesu. Roho chafu zinazoleta umiliki kwa jina la Yesu ninaziangamiza, ninazibomoa, ninaziteketeza, ninazing'oa katika jina la Yesu. Hali ya umiliki, kumilikiwa, ninaondoa hali ya kumilikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, ninaongea na madeni ndani ya maisha yako. Hali ya kudaiwa ninaifuta katika jina la Yesu. Naita nguvu za Mungu zikaachilie mafuta ya kumiliki uchumi katika jina la Yesu. Kilichozuiliwa kuja ndani ya maisha yako, ile fedha iliyozuiliwa kuja ndani ya maisha yako, ninaamuru sasa ikaanze kuja. Ninaamuru milango na malango vikawe wazi. Ninaiamuru fedha ikamiminike tena kwa jina la Yesu. Ninaruhusu flow ya fedha ndani ya maisha yako. Chochote utakachokishika kitabarikiwa katika jina la Yesu. Biashara utakayoigusa itabarikiwa. Kazini kwako utapata kibali, utabarikiwa katika jina la Yesu. Ninaita mpango wa mwanzo, mpango wa awali kwa jina la Yesu Kristo. Mungu aliye hai, ninafungua milango, milango na malango katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hali ya kumilikiwa haitapata nafasi, hali ya madeni inaondoka, hali ya kudaiwa inasambaratika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, Roho Mtakatifu, ninaenda kinyume na hali ya kumilikiwa kwa afya ya mtoto wako huyu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hali ya kumilikiwa kwa magonjwa, hali ya magonjwa ndani ya maisha haya, ninafuta hali ya umiliki wa afya, kumilikiwa kwa afya, kwa magonjwa, ninaamuru magonjwa yaondoke kwa jina la Yesu. Ninasambaratisha magonjwa ndani ya maisha haya, hali ya kuumwa, hali ya kuugua, hali ya kuwa na appointment nyingi za madaktari, ninaondoa appointment zote, ninaondoa maumivu yote, ninaondoa magonjwa yote ndani ya mwili huu katika jina la Yesu Kristo. Ninaondoa viashiria vya magonjwa Ninaondoa hofu za magonjwa, ninaondoa magonjwa yenyewe katika jina la Yesu. Ninaondoa hali ya kumilikiwa kwa jina la Yesu. Ninaamuru kamiliki afya yako sasa. Ninaamuru magonjwa yaondoke na uzima uingie. Ukaimiliki afya yako, miliki afya yako katika jina la Yesu. Unaenda kuichukua afya kwa jina la Yesu. Mafuta ya afya yanamiminika hivi ninavyoongea, ninaona mafuta yakiachiliwa juu ya afya yako. Ninaona mafuta yanaachiliwa juu ya mifupa yako, juu ya damu yako, juu ya viungo vya mwili ndani yako kwa jina la Yesu. Magonjwa yanaachia kwa jina la Yesu. Hofu za magonjwa, hofu za magonjwa, kumilikiwa kwa hofu katika jina la Yesu. Ninaondoa hofu ndani yako. Hofu imekumiliki, hofu imekutawala, hofu imekutiisha. Ninaondoa magonjwa, ninaondoa na hofu ndani ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, asante kwa neema yako, asante kwa rehema zako. Unarejesha amani ndani ya maisha haya. Hali ya amani inarejea tena kwa jina la Yesu. Kumilikiwa kwa kukosa amani, ninakuondoa, ninakusambaratisha, ninarejesha amani dhidi ya maisha haya kwa jina la Yesu. Amani ikarejee, ushindi ukarejee, furaha ikarejee kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ninaita amani, ninaita furaha, ninaita ushindi tena, ukarejee tena kwa jina la Yesu. Maisha haya hayatakuwa na hali ya kukosa amani kwa jina la Yesu, bali maisha haya yatakuwa na furaha. Ninarejesha kicheko, ninarejesha amani, ninarejesha ushindi ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Ninaita nguvu zako za kumiliki ndoa na mahusiano. Roho Bwana, ninaita mafuta yako yakashuke kwa ajili ya kila mwenye ndoa. Ninaita amani yako akaimiliki amani ya ndoa yake. Ninaita mafuta yako yakashuke kwenye uchumba, ndugu huyo akamiliki amani ya uchumba wake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ninaita urejesho wa mpango wa kwanza, mpango wa awali katika ndoa yake, katika mahusiano yake kwa jina la Yesu. Ninaita amani ya awali, ninaita furaha ya awali, ninaita mpango wako Mungu wa mwanzo wa furaha na amani katika ndoa. Vyote vilivyoibiwa katika ndoa hii ninavirejesha kwa jina la Yesu. Vyote vilivyoibiwa katika mahusiano haya ninavirejesha kwa jina la Yesu. Chochote kilicholiwa na madumadu na parale na nzige, kwa jina la Yesu ninavirejesha. Kwa moto Roho Mtakatifu ninavirejesha. Ile amani ya ndoa, ile affection katika ndoa ninairejesha, zile hisia katika ndoa, ile mahusiano katika ndoa, amani katika ndoa, ninavirejesha vyote kwa jina la Yesu. Adui aliyeiba ndoa hii, furaha ya ndoa hii, makahaba aliyoingilia ndoa hii, kwa namna iwayo yoyote, uharibifu ulioingia kwenye ndoa hii, hali ya kukosa amani iliyoingia kwenye ndoa hii, ninaisambaratisha kwa moto wa Roho Mtakatifu na kwa jina la Yesu. Ninasambaratisha hali ya kukosa amani kwenye ndoa, ninasambaratisha, ninaleta amani, ninaleta furaha, ninaleta ushindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Wale ambao hawana wachumba, Roho Bwana ukawape wachumba walio sahihi. Ninaenda kinyume na wachumba wasio sahihi ndani ya maisha haya. Ninasambaratisha watu wasio sahihi kwa jina la Yesu. Ninaleta walio sahihi katika jina la Yesu. Ninaleta malango yaliyo wazi kwa watu sahihi kuingia ndani ya maisha haya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaitamkia baraka biashara unayoifanya na kazi unayoifanya kwa jina la Yesu. Ninaita mpango wa mwanzo wa mafanikio, mafanikio ya kuinuliwa, ya mafanikio ya kutiishwa, mafanikio ya ongezeko. Kukawe na ongezeko, kukawe na miminiko la baraka, ukaongezeke sana, ukazae, ukaongezeke, ukastawi, biashara yako ikazae, ikaongezeke, ikastawi, mtaji wako ukakue, biashara ikaongezeke, ukafungue na biashara nyingine na nyingine kwa ule upako wa ongezeko katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ninaita ongezeko katika kazi ya mikono yako, mahali unapofanya kazi, ulipoajiliwa. Roho Bwana, naita kibali cha ongezeko kwa jina la Yesu, neema kwa jina la Yesu, utiisho kwa jina la Yesu, ukaheshimishwe sana. Ninaita upako wa kuheshimika, ninaita upako wa kukubalika, ninaita upako wa kufurahiwa katika jina la Yesu Kristo. Ninaita ongezeko, ninaita promotion kwenye kazi yako katika jina la Yesu. Ukaonekane, ukathibitike, ukapendwe kwenye biashara yako, ukaongezeke kwenye kazi yako, ukapendwe sana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, nakushukuru kwa ajili ya upako wa mpango wa awali. Ule upako wa mpango wa awali ukaachiliwe ndani ya watoto wako. Ule upako wako, mafuta ya mpango wa awali yakaachiliwe ndani ya watoto wako. Vile viganja vilivyomilikiwa vinaachiliwa huru kwa mafuta ya mpango wa awali kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru maana unaenda kuwang'oa watoto wako kwenye kumilikiwa na unaenda kuwafanya wakamiliki. Waliokuwa na mpango wa kujenga, Roho Bwana wakaanza kujenga kwa jina la Yesu. Waliojenga wamestopu na wanasuasua kwenye ujenzi, ninaita mpango wa awali uachiliwe na mafuta yakaachiliwe, watoto wako wakaendelee na ujenzi, wakakae kwenye nyumba zao, wakamiliki magari yao, wakamiliki vyote vinavyotakiwa kumiliki, mitaji yao, wakamiliki makampuni yao, wakamiliki fedha, wakamiliki amani, wakamiliki ushindi ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru kwa neema yako, asante kwa rehema zako, asante kwa mkono wako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, amen. Nataka mtu mmoja ashike sadaka na aisemee kwa habari ya mafuta ya mpango wa awali. Nataka unapoitoa sadaka yako iwe ni kwa ajili ya mafuta ya mpango wa awali. Umwambie Roho Bwana, nahitaji sadaka yangu hii ikaachilie mafuta ya mpango wa awali, lile kusudi la awali. Na kama unadhani kuna namna maombi haya yamegusa maisha yako, uishike sadaka yako ili uweze kuyathibitisha yote katika ulimwengu wa roho, yageuke kwako kuwa agano. Nataka ushike sadaka yako na uitamkie ya kwamba hii ni kwa ajili ya mafuta ya mpango wa awali. Halafu utaona ndani ya maisha yako kuna vitu vitarejea. Nilifanya maombi mwaka jana na nataka ushuhudie kuna vitu vinaenda kurejea. Kuna namna utaona biashara yako inaenda vipi, kazi yako inaenda vipi, amani yako inaenda vipi. Utaona mikono yako inazalisha kwa namna gani, malango yako yako wazi kwa viwango gani. Nataka uone hiyo katika ulimwengu wa roho. Unapoishika sadaka yako ipeleke moja kwa moja kwamba nataka iwe ni kwa ajili ya mpango wa awali. Mungu akubariki sana. Unaweza ukatoa sadaka yako kwa ile lipa namba yetu ambayo ni 57 78 76 0. Hiyo ni Vodacom lipa namba. Lakini pia unaweza ukatoa sadaka yako kwa namba zetu 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.